Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya Bahari ya Tiba na Dua. Unaona kuna michoro hapa ambayo unaiona tofauti tofauti. Nafikiri ungependa kujua kwamba hii michoro kazi yake ni nini, lakini nataka nikwambie kitu kimoja kwamba kuna baadhi ya vitu Mwenyezi Mungu ameviweka vya kuwasaidia wanadamu, lakini wanadamu wengi hatuvifahamu na hatutaki kuuliza na hatutaki kusoma. Sasa hivi vitu au michoro hii hapa unaweza ukaiona kwamba ni michoro tu, lakini michoro ina maana kubwa sana, na ikiwa utaifanyia kazi, yani hata kama wewe huwezi kusoma Kiarabu au hata kama hujui Kiarabu, lakini ukifanya hivyo ninavyokuambia, maisha yako yatakuwa mepesi sana, riziki zako zitafunguka, kwa sababu kuna watu wana mikosi kweli kweli. Kuna watu kuna mtu akitoka hapo akiingia kazini anachukiwa, kila anapoenda yeye ni mtu ambaye wa kunyoshewa vidole. Sasa huwezi kusoma sawa, hujasoma Qur'ani, hujui dua, basi unaweza ukajisaidia pia kupitia njia hii, kwa sababu kuna vitu vingine ni very simple, na yule asiyekuwa na uradi pia anaweza akafanya uradi wake hapa. Uradi maanake kitu cha kusoma kila siku kwa ajili ya kufungua mambo yako. Sasa kuna majedwali haya, kwa mfano kuna hili jedwali za limeandikwa Jumatatu, umeona huko juu Jumatatu, alafu limechorwa namna hiyo, pembeni kumeandikwa ya Latif mara 129. Kuna hili Jumanne, alafu pembeni kumeandikwa ya Qabidhu mara 1003. Kuna hili Jumatano, pembeni kumeandikwa ya Mutaali mara 541. Kuna hili lingine limeandikwa Alhamisi ya Razaku 308. Kuna hili limeandikwa Jumapili ya Fatahu chini 488. Kuna hili Ijumaa ya Nuru 259. Kuna hili Jumamosi ya Ghaniyu pembeni mara 1060. Sasa nataka nifafanue vizuri. Kitu cha kwanza, unatakiwa uyachore haya yote kwa jinsi yalivyo. Kama huwezi kuyachora, basi uweze kupata kopi, kwa sababu inatakiwa uwe na kopi yake hii. Ni vizuri ukawa na kopi. Kama utakosa kopi, basi kuna lingine utalifanya, lakini vizuri uwe na kopi. Maana ya kopi yake, maana yake, kwa mfano labda leo ni siku ya Ijumaa, ukiamka asubuhi, hili la Ijumaa umeliona, hili la Ijumaa, jedwali peke yake, jedwali kama jedwali, nafikiri umeliona, hili ni la Ijumaa. Sasa asubuhi ukiamka, kabla hujafanya kitu kingine chochote, baada ya kuswali au kabla hujatoka au baada ya kuamka tu, vyote ni sawa. Ukishindwa, ukisahau kabla ya kuamka, unaweza ukafanya kabla hujatoka kwenda sehemu yoyote. Unachotakiwa unasema bismillahir rahmanir rahim, alafu unatazama. Unatazama tu kama dakika moja, dakika mbili, unavyotaka wewe. Unatazama. Ukishamaliza unachukua tasbihi yako sasa. Unataja jina la Mwenyezi Mungu hili, ya Nuru mara 256. Ya Nur, ya Nuru, ya Nur, ya Nur, ya Nur, ya Nur, ya Nur, ya Nur, mpaka utimize mara 256. Tasbihi zinafahamika na watu wengi wanazijua. Sasa nini kinachotokea? Maanake hiyo siku ya Ijumaa, hiyo siku ambayo umefanya hivi, utaona mambo yako yote yanakuwa mepesi, kuanzia kazi zako, biashara zako, yale ambayo unakusudia kuyafanya siku hiyo yatakuwa mepesi sana. Utaona wepesi mkubwa sana katika mambo yako. Yaani hata kama kule kazini kuna matatizo, utaona ukifika kule matatizo yameisha. Kwa kutazama tu kwanza, kule kutazama tu kwanza kuna kufanya hiyo siku kunageuza mambo mabaya yanakuwa mazuri katika siku ya Ijumaa. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ameweka vitu watu wengi hawataki kuvitumia wala hawavijui, ni kwa sababu tu ya ubishi na watu kuambiwa kila kitu shiriki, kila kitu shiriki. Na hao wenye kusema kila kitu shiriki, wakati mwingine wao wenyewe ambao wanasema kila kitu shiriki, usiku wanakuja tunawatibia. Wanasema kila kitu shiriki bidaa, lakini usiku wanakuja tunawatibia. Sasa tukiwafuata watu kama hao kila siku, Ambapo kila kitu bidaa au hii haipo katika hadithi ya Mtume. Hizi ni elimu. Hizi ni elimu. Hizi idadi unaziona hapa 12, 13 zina maana yake. Lakini mtu mwingine ni mbishi mbishi kupita kiasi, hata kukaa chini akaelimishwa zinatokea namna gani. Haya ni mahesabu maalum, kuna kitu hapa kilipo. Ukikifahamu hiki basi wewe utakuwa umeshajua elimu kiundani. Lakini sasa kwa sababu tunaeleza watu wengi ambao elimu zao ni za hawawezi mambo haya hawajui kimahesabu, tunakuletea moja kwa moja kwamba hili jambo liko hivi. Sawa. Kwa hiyo siku ya Jumamosi utatazama hili hapa. Utatazama hili, ukiamka tu unatazama, alafu utataja jina la Mwenyezi Mungu ya Ghaniyu 1060. Yaani haya mambo wewe unafanya kila siku, yani kwa sababu lipo la kila siku. Ijumaa, Jumamosi, Jumapili hili hapa. Jumapili kuna hilo. Hili ni la Jumapili hili. Unaweza ukalichora pia kama una muda, unaweza ukachora. Alafu kuna jina la Mwenyezi Mungu la kutaja hiyo siku ya Jumapili mara 488, umeliona hapo, ya Fatahu. Ya Fatahu, ewe mfunguzi wa mambo. La Alhamisi hili hapo. Jina la Mwenyezi Mungu la kutaja siku ya Alhamisi ya Razaku mara 308. Halafu kuna hili hapa la Jumatatu ya Latif 129 na jedwali lake hili hapa limeandikwa juu, nasru minallahi wa fathun, nasru minallahi fathun qarib wa bashiril mu'minin fallahu khairu hafiza wa huwa arhamur rahimin. Chini limeandikwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya Latif 129. Alafu na la Jumanne ya Qabidhu mara 1003. Hili hapa siku ya Jumanne. Alafu kuna la Jumatano ambalo ni hili. Unaweza ukasimamisha kamera ukachora vizuri. Umeona, unapoanza kuchora inatakiwa kwanza ujaze vyumba vyote, yani kwa maana kwamba utengeneze frame lote la ndani na pamoja la nje. Alafu baada ya hapo ushapiga mistari ndio unaanza kuandika kuanzia kulia unaenda kushoto. Sasa juu usije ukaandika Jumatano. Kama unalichora unalichora lenyewe kama lenyewe hilo, na hili jina la Mwenyezi Mungu pia usiandike pembeni kwa sababu hili ni la kutamka. Jumatano jina la Mwenyezi Mungu ni hilo ya Mutaal. Ya Mutaali mara 541. Ya Mutaali mara 541. Jedwali lake ndio hilo hapo. Ngoja tena niaonyeshe tena vizuri ili kila mmoja kama kuna mtu anataka kuandika anaweza kasababisha kamera akaandika. Hilo la Jumatano. Naacha hapo juu na kuonyesha lote ili kwamba uweze kuona kwamba hili ni la Jumatano. Kwa kuangalia pale juu utajua, umeshajua kwamba ukiona J5 maana yake Jumatano. Sasa jedwali ndio hili hapa. Alafu kuna Jumanne, kuna Jumatatu, kuna Alhamisi, kuna Jumapili, kuna Ijumaa, kuna Jumamosi. Hizi zinaitwa wakfu au nakshi za kila siku katika wiki za kufungua mambo, baraka, upendo, riziki, kukubalika na wateja, kauli yako kukubalika, kupanda cheo na kadhalika. Kwa hivyo unaweza ukajisaidia mambo yako mengi sana kupitia hapa hapa, mambo mengi yakaisha. Unachotakiwa ni kulitazama. Ukishalitazama baada ya hapo unatamka lile jina pembeni pale. Ya Latifu, hamna asiyeshindwa ambaye anaweza kashindwa kutamka jina hilo la Mwenyezi Mungu. Dogo, ni jepesi, ni fupi, maana kusema dogo maana ni jepesi kulitamka katika ulimi. Ya Latifu mara 129. Hiyo kwa ajili ya Jumatatu. Jumanne ya Qabidhu mara 1003, Jumatano ya Mutaali mara 541, Alhamisi ya Razaku mara 308, Jumapili ni ya Fatahu mara 488. Ijumaa ni ya Nuru mara 256 na Jumamosi ya Ghaniyu mara 1060. Very simple. Kwa haya machache na kuomba mtazamaji uweze kusubscribe channel hii, lakini pia uitangaze channel hii. Unaweza ukawatumia na wenzako wakafaidika, watoto wako, ndugu zako, familia zako na kadhalika. Majambo ambayo ni madogo tu lakini yana faida kubwa sana, kwa sababu kuna watu wanatafuta riski zinakuwa za tabu, wameajiriwa huko nje inakuwa ni mtihani, yani mitihani juu ya mitihani, mikosi kila siku waishi. Na hata kila siku kwa mfano unafanya kazi zako unaona mikosi tu haishi, basi wewe fanya hivi hivi nilivyokueleza hapa, utaona mambo yanabadilika. Na utanipigia simu, utanipigia tu simu, utasema Sheikh, umetoa kitu ambacho sisi tunakitumia na majibu tunayapata. Uzuri wa mambo ya humu yote ni mambo ambayo tayari yameshajaribiwa, na ndio maana nakutolea moja kwa moja katika daftari, kwa sababu ni kitu ambacho kimefanyiwa kazi na kikawekwa humu kwa sababu kinafanya kazi. Kwa haya machache, naomba subscribe channel yangu, alafu video hizi pia watumie watu wengi sana. Ikiwezekana unaweza ukakopi link ya video hii ukaiweka katika status yako pia watu watazame. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.